Habari za wakati huu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuhabarishe yale ambayo yanajiri nchini Tanzania sasa hivi usiyoyafahamu. Safari za kitapeli za Marekani na Ulaya zinazodaiwa kutoka kwa utawala wa Samia Suluhu nchini Tanzania zimeweza kuanikwa. Madai yanasema kumekuwa na hekaheka za watawala wa Tanzania wa inayoitwa Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Mahmoud Thabit Kombo. Kulingana na madai, wanazurura Marekani na Ulaya kujaribu kuzima moto wa matamshi makali ya Samia Suluhu ya Who Are You, ambao moto huo uliwashwa na Samia Suluhu katika hotuba yake ndani ya wiki chache zilizopita. Katika madai hayo, safari zote hizi zinadaiwa kuja uongo, utapeli na uzandiki, kulingana na mwanablogu na mwanaharakati Maria Sarungi ambaye ameweza kuvujisha ripoti za ndani zisizofahamika. Hata hivyo, kulingana na madai yake, anafahamu kwamba kila utawala wa Tanzania unapopita katika nchi za wazungu wanagonga mwamba na wahusika wanakataa kupiga picha nao, ama wazungu wanakataa kabisa kupiga picha na watawala wa Tanzania, baada ya kufahamika ya kwamba wamekuwa na utamaduni wa kutumia picha hizo kulaghai raia na dunia nzima ya kwamba Tanzania ina ushirikiano mwema na nchi hizo za kizungu au mataifa hayo ya kigeni. Mtazamaji, kabla tuende ndani zaidi, tufichue mengi zaidi ambayo yameweza kufichuliwa, ambayo wengi hawakuyafahamu na ambayo sasa hivi yamewekwa hadharani na mwanablogu na mwanaharakati Maria Sarungi. Ningekuomba chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele. Maria Sarungi leo ameweza kuamka vibaya na serikali ya Samia Suluhu na ameamua kuanzisha vita kali mtandaoni. Kulingana na bango na maandishi mapya aliyoweza kuyasambaza katika hati ama dokumenti ambayo katika skrini yako unayoitazama iliyoandikwa Tanzania Mpya, na taarifa hiyo ni taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na mwanablogu huyo pamoja na watu wengine walioshirikiana kuchapisha ripoti hizo. Wamesema kwamba safari za kitapeli za Marekani na Ulaya zimeweza kujulikana kutoka kwa utawala wa Tanzania. Hata hivyo, ningependa nipitie barua hiyo kwa ufupi. Barua hiyo kama unavyotazama kwenye skrini yako imeandikwa mambo mazito sana ambayo wengi wamekuwa hawayafahamu. Hata hivyo, katika barua hiyo ambayo imetolewa Dar es Salaam tarehe 13 Disemba mwaka 2025, katika hoja ya kwanza iliweza kufichua na kuandika hivi: kumekuwa na hekaheka za watawala haramu wa inayoitwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Mahmoud Thabit Kombo kuzurura Marekani na Ulaya kujaribu kuzima moto wa Who Are You Way uliowashwa na Samia Suluhu Hassan. Safari zote hizi zimejaa uongo, utapeli na uzandiki. Katika hoja hiyo ya kwanza waliweza kufichua safari za uongo ama wanazodai kuwa ni safari za uongo zinazoongozwa na Wizara ya Mambo ya Nje waliomtaja Mahmoud Thabit Kombo ambaye ndiyo mhusika mkuu anayezurura na kujaribu kuleta ushirikiano mzuri baada ya matamshi makali ya Samia Suluhu ya kuwauliza wazungu au mataifa ya kigeni Who are you. Hata hivyo, wanadai katika hoja hiyo ya kwamba safari hizo zote zimejaa uongo, utapeli na uzandiki. Katika hoja ya pili kama unavyotazama iliandikwa hivi: tunafuatilia kwa karibu vikao vyote vinavyofanyika Marekani na sasa Ulaya. Tunafahamu kila mnapopita mnagonga mwamba na wahusika wanakataa kupiga picha na nyie, kwani mmekuwa na utamaduni wa kutumia picha hizo kulaghai raia na dunia. Katika hoja hiyo ya pili inadaiwa ya kwamba sasa hivi wazungu ama watu wa mataifa ya kigeni wamekataa kabisa kushirikiana na serikali ya Tanzania na kupiga picha na wao, kwa sababu inadaiwa ya kwamba utawala wa Tanzania katika hoja hiyo wanatumia picha hizo kulaghai raia na dunia nzima. Katika hoja ya tatu waliweza kuandika hivi: tunafahamu mmelia na kujinyenyekeza sana ili angalau mpewe hela za misaada ambazo zilishakubaliwa kutolewa kabla ya mauaji ya Oktoba 29, hasa kwenye sekta ya afya. Tunatamani hela hizo zitolewe ili kusaidia raia, ila tunafahamu kama kawaida vibaka na wezi wataziba kwa manufaa yao binafsi, hasa kununulia silaha za kuua raia. Hiyo ni hoja ya tatu katika barua ama hati au dokumenti hiyo iliyochapishwa na mwanablogu na mwanaharakati Maria Sarungi.
Inasemekana ya kwamba serikali sasa inafanya hivyo matembezi haya katika nchi za nje ili kuweza kurejesha msaada na kupatiwa misaada ambayo awali iliweza kuzuiliwa na mataifa ya kigeni na ya Ulaya kwa sababu ya matukio ambayo yaliweza kutokea mnamo Oktoba tarehe 29, ambapo maelfu ya watu walidaiwa kupoteza maisha katika maandamano ya baada ya uchaguzi. Hata hivyo, katika hoja ya nne inasema hivi: tunatambua umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa kwa taifa letu, ila tunakataa hila za wauaji na madhulumati wanaoikalia Tanganyika kimabavu, kutumia raia na rasilimali za nchi kufunika udhalili wao. Wanasema katika barua hiyo, waandaaji wa barua hii wanasema wanatambua umuhimu wa ushirikiano na mataifa ya kigeni kwa Tanzania na umuhimu wa misaada hiyo, lakini sasa hivi wanakataa kabisa hela hizo kuingia mikononi mwa madhulumati ambao wanaweza kuwashutumu na kudai ya kwamba walihusika katika vifo ambavyo viliweza kutokea mnamo tarehe 29 baada ya maandamano ya baada ya uchaguzi. Hata hivyo, waliweza kumalizia hati ama dokumenti hiyo na hoja ambayo waliandika kwamba ni taarifa muhimu. Walisema ya kwamba kuendelea hadi tarehe 25 Disemba na hadi tarehe ya Januari 1, maandamano yasiyo na kikomo ni kila siku ya Jumatano, wakati wote na mahali popote, hadi Samia Suluhu Hassan na vikaragosi vyake watakapoachia ngazi za kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mtazamaji, hii ndiyo taarifa muhimu iliyonukuliwa chini ya hati ama barua hiyo ambayo imeweza kutolewa kwa vyombo vya habari na waandaaji wa barua hiyo na waandaaji wa maandamano, ambao wanasema kwamba maandamano hayo yatafanyika kila Jumatano kuanzia tarehe 25 ambayo ni siku ya Krismasi Disemba hadi Januari tarehe 1, wakisema Samia Suluhu lazima aende nyumbani. Hata hivyo, wanasema barua hii hapo chini waliandika imetolewa na wananchi wazalendo wanaodai haki, uhuru, usawa, uwajibikaji, ukweli na kupatikana kwa katiba mpya inayotambua Jamhuri Huru ya Tanganyika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ripoti hiyo sasa imeweza kuzua mhemko mkali mitandaoni. Wakati huo huo, wafuasi ambao wameweza kuunga mkono waraka au hati hiyo iliyosambazwa kuhusiana na madai hayo ya uongo na utapeli kutoka kwa utawala wa Samia Suluhu wanasema kuwa unaonyesha kuchanganyikiwa kwa kweli miongoni mwa baadhi ya wananchi wanaohisi kutengwa katika kufanya maamuzi na kutokuwa na imani na maelezo rasmi. Wanadai taarifa hiyo iliyosambazwa na Maria Sarungi inaeleza wasiwasi ambao haujashughulikiwa ipasavyo kupitia njia rasmi za kisiasa na kwamba maandamano ndiyo njia pekee iliyosalia ya kujieleza. Waraka huu au hati hii au dokumenti hii inapoendelea kusambaa kwa wingi katika mitandao ya kijamii leo, imekuwa katika kitovu cha mazungumzo mapana ya kitaifa kuhusu upinzani, utawala na mipaka ya wanaharakati wa kisiasa. Vile vile imekuja kama pigo kubwa kwa utawala wa CCM na Samia Suluhu pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje ya Tanzania, ambapo wengi wanataraji itaweza kujibu kuhusiana na madai hayo. Madai katika hati hiyo, madai hayo ya kijasiri ambayo yametolewa kwa vyombo vya habari leo, sauti ya mabishano na miito ya wazi ya maandamano endelevu yamehakikisha kuwa inasalia kuwa ya utata, kugawanya maoni ya umma katika misingi ya kisiasa, kijamii na kizazi. Hatimaye kuibuka kwa hati hii sasa kunaangazia nafasi inayokuwa ya mawasiliano ya kidijitali katika kuunda masimulizi ya kisiasa nchini Tanzania. Iwe inatazamwa kama onyo, uchochezi au mwito wa kuchukua hatua, athari yake haimo tu katika maudhui yake bali katika jinsi inavyoakisi mivutano ndani ya jamii. Wakati mamlaka, raia na waangalizi wanavyotathmini athari zake, changamoto inabaki jinsi ya kusawazisha uhuru wa kujieleza na kulinda amani na umoja wa kitaifa. Ndugu mpenzi mtazamaji, ili uwe wa kwanza kupokea ripoti zetu kama hizi ambazo vituo vingine vya habari haviwezi kukupeperushia, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii, alafu vile vile gusa kiboksi hicho kwenye skrini yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika habari zetu kama hizi zaidi.